Ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye kipindi cha PAMBANUA. Mimi naitwa David Ramadhani, karibu sana. PAMBANUA ni maalum zaidi kuzungumzia masuala yanayohusiana na sheria na masuala ya haki za kibinadamu. Kipindi hiki kinafadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo hii tunatazama haki ya kupata dhamana. Tunaye wakili Jebra Kambole, karibu sana kuzungumzia nasi. Hii dhamana, kwanza tuanze na neno dhamana.
Asante sana.
Dhamana ni nini bwana?
Dhamana ni kitu ambacho kinatumika, sema katika lugha ya kawaida ni kitu ambacho kinatumika kumhakikishia mtu uwezo wa kupata au kumpata mtu pale ambapo anakuwa hapatikani. Katika lugha ya kawaida watu wamezoea dhamana labda kwenye masuala ya mikopo. Ukienda kukopa sehemu anakuambia dhamana yake unaweka nini? Unakopa labda milioni ngapi, unaweka dhamana nyumba, unaweka gari. Ni kwamba in case ukishindwa kulipa basi unaweza ukafanya wakakamata nyumba yako au gari yako. Lakini sasa kwenye kisheria dhamana ina sura tofauti. Ni kwamba dhamana ni hati ambayo anapewa mtu kwamba kutokana na shauri ambayo anakuwa nalo aidha mahakamani au polisi, kwamba kwa kipindi fulani unaweza ukaachiwa ili wenyewe wafanye kazi yao. Pale itapoonekana unahitajika, una uwezo wa kurudi.
Na ile tunasikia kwamba weka dhamana labda kiasi cha shilingi milioni 5, ile pesa ile inayotolewa ni kwamba inabaki kule kule au baadaye ni kwamba mtu akitoroka ndio itakatwa au?
Kuna dhamana ambazo huwa zinahitaji pesa cash uweke, sasa kwenye makosa ya uhujumu uchumi. Lakini kwenye makosa mengine ya kawaida watu wana sign ile bondi, sio kwamba wanatoa cash. Wana sign bondi ile kwamba in case huyu mtu akikimbia basi wewe utawajibika aidha kumleta au kulipa kile kiasi ambacho umekubali pale utakilipa. Kwa hiyo sio kwamba pesa huwa zinatolewa mifukoni, watu wanaweka kama milioni 5, mtu anaweka pale milioni 5 mezani. Hapana. Labda kwenye makosa ya uhujumu uchumi huwa inatakiwa, lakini katika hali ya kawaida mtu anaweza akapata dhamana kituo cha polisi akadhaminiwa, anaweza akapata dhamana mahakamani.
Unapozungumzia kudhaminiwa ngazi ya kituo cha polisi, kivipi? Hebu tufafanulie.
Katika lugha nyepesi ni kwamba lazima wananchi watambue kwamba jeshi la polisi lina uwezo wa kutoa dhamana kwa yule mtu ambaye bado linamfanyia uchunguzi. Kwa mfano, mtu kaenda kuripoti labda polisi kwamba David Ramadhani kaniibia shati. Sasa wakati anafanya ule upekuzi, kabla hajapeleka shtaka lao mahakamani, kwa sababu mahakama inaweza kachukua muda kidogo, waje wafanye upekuzi. Sasa huyu David Ramadhani ambaye tumeshamkamata, tumweke wapi? Je, akae tu kituoni? Hapana, sheria inatoa mwongozo kwamba yule mtu ambaye amekamatwa na jeshi la polisi na bado jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi, masaa 24 aidha anakaribia au amepita au hata akipita hawataweza kumpeleka mahakamani, wana uwezo wa kumpa dhamana huyu mtu aondoke, akihitajika ataletwa. Na dhamana ambayo inahitajika vituo vya polisi sio keshi, huwa inahitajika ni kwamba unaleta watu ambao wanakudhamini wewe, watu ambao wanajulikana, wataandika barua zao pale, zitaacha kituo cha polisi, wewe utaachiwa uendelee na shughuli zako. Kwa hiyo utakuwa uko nje, haujapelekwa mahakamani, lakini jeshi la polisi linaweza likakupa dhamana chini ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria za Tanzania kifungu cha 64 kinatoa huo mwanya kwa polisi kuweza kutoa dhamana kwa mtu yoyote yule ambaye ana shauri lake pale polisi.
Na mwananchi atajuaje sasa shauri hili hapa lina dhamana ngazi ya kituo cha polisi?
Mashauri mengi sana yana dhamana. Kuna makosa machache ambayo yameainishwa kwamba haya yatakuwa hayana dhamana. Makosa mengi yana dhamana. Labda tutuele kwa ngazi ya polisi, kwa ngazi ya kituo cha polisi.
Kwa ngazi ya polisi, kwa ngazi ya kituo cha polisi.
Ni makosa yale yale ambayo mahakamani hayana dhamana na kituo cha polisi hayana dhamana. Yale yale.
Okay.
Sio kwamba kuna makosa fulani kituo cha polisi yana dhamana mahakamani hayana. Makosa ambayo labda tueleze yale makosa ambayo hayana ndio ambayo ni machache.
Safi kabisa.
Kwa hiyo kuna kosa la mauaji halina dhamana. La mauaji ya kukusudia halina dhamana, lakini pia kosa jingine ambalo halina dhamana ni kosa la uhaini. Kosa la uhaini pia halina dhamana, lakini pia ni makosa yale ambayo yanahusiana na kutaka kuipindua nchi, ndio makosa ambayo hayana dhamana.
Labda fafanue uhaini ni makosa gani?
Lakini pia sheria imeboresha kidogo kwa makosa yale ya kutumia silaha, wizi wa kutumia silaha wanaita armed robbery, pia na yenyewe linakuwa halina dhamana. Lakini makosa mengine yana dhamana, lakini dhamana zao huwa zinakuwa zinabana
Hawa wasafirishaji watumiaji wa dawa za kulevya nao wana dhamana?
wenyewe. Kwenye makosa kama hayo nilikuwa nataka kueleza zaidi kwamba kuna makosa kama hayo ambayo yameainishwa ya utumiaji wa madawa kulevya. Kuna kiasi fulani ambacho huruhusiwi kabisa kupewa dhamana, lakini kuna makosa mengine, kwa mfano kama kosa la makosa mengine kama makosa ya uhujumu uchumi, dhamana yako unatakiwa uweke nusu ya kile ambacho umetuhumiwa nacho. Lazima uweke keshi, sio unaweka 250 keshi kwenye akaunti ya mahakama.
Kwa kama ametuhumiwa milioni 500 kwa 250.
Kwa hiyo kumekuwa kuna makosa ya namna hiyo.
Kwa hiyo mbali na haya
Kwa hiyo lakini pia kuna makosa mengine, kwa mfano makosa ya kutakatisha pesa ni miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamana, lakini kuna makosa mengine ambayo masharti yake ni magumu kama hayo. Kwa mfano makosa ya wizi, labda kuhusika na meno ya tembo na vitu kama hivyo, nyara za serikali, na yenyewe unakuta dhamana yake inakuwa haipo kabisa.
hizi nyara za serikali.
Kwa hiyo kuna makosa ambayo yameainishwa hayo, lakini makosa mengi ambayo labda yanafanywa na wananchi wa kawaida, yale wananchi wa kawaida labda wizi si
Yale yana dhamana peke yake. Taratibu za yeye mwananchi wa kawaida kabisa ngazi ya kituo ili aweze kupata dhamana ni zipi?
Tumekuwa tukitoa elimu kubwa sana kwa wananchi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wamekuwa wakitoa elimu kubwa sana kwa ngazi ya wananchi kuweza kupitia hii dhamana. Kwa hiyo makosa, yani hatua mwananchi wa kawaida kabisa ataenda atamuona mpelelezi wa ile shauri, mpelelezi atamfikisha kwa mkuu wa kituo, mkuu wa kituo ana haki ya kumpa dhamana. Atamwambia mpelelezi huyu aandikie dhamana. Kwa hiyo unaleta pale watu ambao wanakudhamini. Kwa hiyo ndugu kama ndugu, ukishamsikia mtu wako yuko polisi, hatua ya kwanza ya kushughulika sio kumtoa kwa rushwa, kumpitisha sio mlango wa nyuma. Haki ya kwanza ni lazima upate dhamana, mtu wako atoke ndo aanze kushughulika na shauri lake. Kwa hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa. Hata kwa mawakili wa kawaida, ukisikia tu mtu yuko polisi, cha kwanza mnaangalia dhamana kwanza. Lakini sio kwamba tubagaini kosa lifutwe.
Inawezekana. Kwa hiyo baadhi ukisikia ile ametoka tu unajua labda ni rushwa, kumbe sio ajabu anaweza akawa amepewa tu dhamana kwa kisheria tu alafu na
Amepewa dhamana, hata ubakaji wenyewe una dhamana. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yana dhamana. Kwa hiyo mtu anasema bado tumepeleka mtuhumiwa polisi afu kaachiwa tena.
alafu tunamuona kaachia.
Tumemwona mtaani tena. Sio kwamba kila anayepelekwa polisi lazima alale. Polisi hawezi kuwa inatunza watu wote, kila mtu akienda. Kwa hiyo utaratibu lazima ufuate. Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba katika ngazi ya polisi kuna dhamana pia. Kwa hiyo anaweza atachoka dhamana, ataambia njoo kesho saa 4 uripoti, njoo baada ya wiki 2 uripoti, au tutakapokuhitaji utatakiwa uje kuripoti. Kwa hiyo ni dhamana ambayo ipo katika vituo vyetu vya polisi.
Mambo gani ambayo mdhaminiwa akiyafanya anaweza akabatilisha dhamana yake?
Mara nyingi sana dhamana nyingi zinahitaji barua mbili, aidha serikali za mitaa au mtu ambaye yuko serikalini ambaye anaenda na kitambulisho chake na ile barua inakuwa ina picha yake yule ambaye anadhamini. Lakini mdhamini anawajibika kuhakikisha mtu aliyemdhamini anakuja pale muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo lazima mtu anadhamini ajue mtu anayemdhamini awe mtu wake karibu au mtu ambaye anamjua kama kwamba huyu kweli naweza nikamdhamini, au hata akikimbia bwana ni mwanangu, ni mke wangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu tu unatakiwa umdhamini. Kwa hiyo mdhamini yule mtu ambaye unahakikisha kwamba una uwezo wa kumleta, kwa sababu madhara yake ni kwamba utatakiwa ulipe kile kiasi ambacho umedhamini keshi ili kufidia hilo jambo. Kwa hiyo ametoweka cha kwanza, leta hiyo uliodhamini, kwa sababu watu wanasaini bondi milioni 5, milioni 10, milioni 20, milioni 30, utatakiwa ulete.
Kwa hiyo ikitokea kama yule mtu ametoweka wajaja, ile uliodhaminia ndio kinachukuliwa.
La usipoleta utakuwa umedharau. Kwa hiyo unaweza ukashtakiwa.
Makosa yale kageuka yakaja kwako.
Sio makosa yale, yani ukashtakiwa kwa kutotimiza ule wajibu.
Unashtakiwa kwa kosa jingine.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo dhamana hiyo ya polisi, lakini pia iko mahakamani.
Sasa nataka tufahamu mambo gani ambayo mtu anaweza kama amedhaminiwa alafu kaambia bwana tumefuta dhamana yako. Akifanya vipi, mambo gani ambayo anaweza akafutisha dhamana?
Mtu wa sasa, jambo kubwa ambalo linaweza likafanya dhamana yake ifuta ni kwa kutotimiza masharti tu yale ya dhamana. Masharti ya dhamana yanaweza kama masharti ya aina mbalimbali. Unaweza ukaambiwa wadhamini wawili wakaleta pale wakakudhamini, ukaambiwa kesho uripoti saa 6, hujatokea, ukatokea siku inayofuata, au ukatokea saa 10, usitokee tena mpaka kutafuta wakakukamanda, wanafuta dhamana yako na utaingia ndani tu.
Usipotokee.
Na unaweza ukaambiwa labda unapewa dhamana lakini usitoke nje ya Dar es Salaam bila ruhusa ya kituo cha polisi ambacho umedhaminiwa pale. Wewe ukatoka nje ya Dar es Salaam bila taarifa. Kwa hiyo ni kutotimiza tu yale masharti ya dhamana, unaweza ukafutiwa dhamana yako.
Na ikitokea umefutiwa dhamana, unaruhusiwa tena kupata dhamana baadaye wakiomba?
Sasa inategemeana na busara za mkuu wa kituo. Labda kama una sababu ya msingi, inawezekana ulitakiwa uripoti saa 6 ukashinda kuripoti, labda ulipata ajali njiani, kwa unaumwa, una uthibitisho. Kwa hiyo wanaweza akafuta dhamana lakini akaamua kukurejeshea, lakini lazima kuwe kuna sababu. Huwezi tu ukawa unadharau tu amri kwamba unajisikia tu unaenda muda unaotaka wakati una dhamana.
Naam. Tuje sasa dhamana ngazi ya mahakama.
Ngazi ya mahakama ni kwamba katika hatua ya awali, siku ya kwanza usomaji wa shauri lako wewe una haki ya kupewa dhamana kama kosa hilo lina dhamana, na hakimu kama hauna wakili ana wajibu wa kukuambia kwamba dhamana yako iko wazi, masharti yake ni haya na haya. Sio lazima kila mtu aombe, kwa sababu naamini kwamba mwananchi wa kawaida sio kila mtu anajua kwamba, kwa sababu unajua ukishapelekwa mahakamani kunakuwa kuna ile tension Hata ukumbuke kama kuna kuomba dhamana. Kwa hiyo kama mtu ana wakili, ana wajibu, hakimu ana wajibu, dhamana yako iko wazi, masharti yake ni haya na haya, unawadhamini? Kama wapo waite, wataasisiwa pale, watahakikishiwa ni wenyewe sawa, basi utaachiwa. Kwa hiyo kama mtu ana wakili, wakili wake anatakiwa aseme, aombe pale dhamana. Then mahakama itaambia dhamana yako iko wazi au kwa kosa hili hauna dhamana. Kuna makosa mengine ambayo hayana dhamana, utaambia ili halina dhamana, ili lina dhamana, masharti yake ni A, B, C, D. Uyatimize basi utapewa dhamana. Kwa hiyo ni jambo ambalo
Na ikitokea kwamba umeshindwa kutimiza wakati ule pale unapoambiwa taratibu, unaweza ukamalizia hata kesho kesho kutwa na ukapata dhamana.
unajua msingi wa kisheria umekuwa ni hivi kwamba mtu ana wajibu wa kuomba hiyo dhamana na masharti yake asipotimiza, hakimu pale mwishoni huwa wanaandika kwamba mtuhumiwa utaletwa labda tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2017, utaendelea kukaa rumande. Kwa hiyo hapa katikati kama utatimiza masharti, inabidi uandike barua kuipeleka kwa yule hakimu husika ukiambatanisha na wale wadhamini ambao umewapata. Sasa hiyo kazi unaweza kufanya na ndugu zako au mwanasheria wako akaambatanisha pale, then yule hakimu ataandika remove order, order ya kukuleta wewe kabla ya tarehe yako ya kesi. Na ile order yako itapelekwa kwa askari magereza husika, basi ataenda na ile siku ya tarehe utaletwa kwa ajili ya dhamana. So kwa sababu unaweza ukisomea leo kesi yako inaweza kupangwa labda baada ya wiki mbili. Sasa sio lazima usubiri wiki mbili zile zifike ndio uje kuomba dhamana tena. Kama kuna ndugu zako au kuna mtu anashughulikia swala lako, ataandika barua, ataambatanisha na zile barua zako za dhamana, basi itawekwa pale na unaweza ukapewa dhamana.
Okay, sasa
Lakini kumekuwa kuna watu ambao kumekuwa kuna changamoto sana kutokana na mamlaka yaliyopo. Kwa mfano, japokuwa dhamana tunaambia ni haki ya kila mwananchi, inaweza ikazuiliwa katika mazingira mbalimbali. Tumekuwa tuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria ya Tanzania. Katika kifungu namba 148 kuna subsection pale ambayo inasema kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali anaweza kazuia dhamana hata kama kosa lako wewe lina nini?
na lina dhamana.
Lina dhamana. Kama ataona dhamana yako inahatarisha amani ya nchi au utaharibu upelelezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima kwa kuna sababu za msingi za kueleza kuzuia dhamana yako. Na haya yamekuwa yakiwepo na imekuwa ni mvutano mkubwa sana kati ya wanasheria au wanaharakati wa haki za binadamu na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali na watu kwa ujumla
Kwa hiyo maana yake DPP akishazuia basi hana mamlaka tena.
Alikuwa na uwezo wa kutoa certificate na kuzuia na mpaka pale yeye ambapo atakaamua kuitoa.
Kwa hiyo
Lakini saa hizi tumemove zaidi, bado tunapigania sana kuhusiana na hiyo haki ya dhamana. Na mwaka jana kulikuwa kuna shauri la Jeremia Mtobesya dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambalo shauri liliamuliwa na majaji. Miongoni mwa jaji mwenyekiti ambaye alikuwa Jaji Luangiza alitoa uamuzi kwamba ile nguvu ya DPP ambayo inaweza kuzuia dhamana inakiuka katiba. Uamuzi huo ulitolewa mwaka jana, lakini mpaka saa hizi serikali ilikata rufaa, rufaa bado iko mahakama, rufaa haijaamuliwa bado. Lakini alisema ile nguvu ya kuweka certificate na kutoa muda ambao yeye anajisikia au yeye anataka unakiuka haki ile ya dhamana, kwa sababu DPP alikuwa na uwezo wa kuweka certificate basi akaondoka zake bila kusema kwa sababu gani au aje na yeye ahojiwe kwamba hiyo sababu ya usalama wa kitaifa ni upi.
na muda maalum upo au akishaweka tu basi
Akishaweka ni mpaka shauri liishe au yeye akiamua kutoa.
akiamua kutoa.
Kwa na mahakama ilikuwa inaonekana haina uwezo wa kufanya lolote akishaweka yeye. Kwa hiyo nasema maana mahakama ndio yenye uwezo wa kudetermine, kwa hiyo itaweza kuangalia hiyo certificate inafaa au haifai, hiyo sababu iliyotolewa inafaa au haifai, na mtu anaweza akaachiwa hata kama umeweka hiyo certificate. Kwa hiyo kwa sasa bado kuna baadhi ya maamuzi ambayo mahakimu kama umeweka certificate na haina sababu ya msingi wataitoa.
Kwa sasa hali ikoje sasa hivi?
Kwa hilo jambo tayari tumepiga hatua kama wanaharakati wa haki za binadamu. Tumepiga hatua zaidi kuhakikisha kwamba dhamana inakuwa wazi na mtu mwingine asiingilie mahakama katika kuamua nani apate dhamana.
Okay. Na iwapo DPP kaamua hivyo kwamba nazuia dhamana ya mtu X, kashatoa hiyo certificate, hawezi kwenda kukata yule mtuhumiwa labda mahakama ya juu yake dhidi ya hiyo certificate ya DPP kisheria,
Ilikuwa yani DPP akishaweka ndo uamuzi wake ndo mwisho.
ndio umemalizika.
Ndo amemalizika, uwezo kukata ngazi ya mahakama nyingine kwenda sehemu yoyote ile kupinga ile certificate kwa sababu ilikuwa inaonekana ipo sawa.
Kwa hiyo huwezi hata kukata ngazi ya mahakama ya juu.
Lakini ndio maana nasema mchakato umezidi sana katika kupambania hii haki ya kupata dhamana kiasi kwamba kuna watu wanaweka certificate, lakini kwa mfano nishakuwa na shauri moja pale Kisutu ambapo DPP aliweka certificate akasema huyu mtu ataingilia upelelezi.
Lakini siku aliposema upelelezi wetu umekamilika, tuko tayari kuendelea na shauri, sisi tukampa dhamana. Na hakimu alisikiliza na akatoa hoja nzuri kabisa kwamba hiyo sababu ambayo iliyokuwepo wakati wa kukata certificate ambayo huyu mtuhumiwa atazuia upelelezi umekamilika. Sasa kwa nini aendelee kukaa ndani huyu mtu na wakati upelelezi umekamilika? Kwa hiyo bado kuna uwanja mpana sana wa kuweza kulipambania hii haki ya dhamana iweze kuwa wazi na baadhi ya mashauri yaweze kuangaliwa, kwa sababu kwenye nchi nyingine hata makosa ya mauaji yana dhamana. Kwa hiyo tuangalie tu namna gani ya kuweza kuliangalia na kuliweka sawa, kwa sababu mwisho wa siku tunavyozidi kuminya hii dhamana, watu wanazidi kujaa vituo vya polisi, magereza, watu wengi wamejaa kule ambao wana dhamana tu kwa sababu masharti yamekuwa ni magumu zaidi ya kupata hiyo dhamana.
Nini sasa ushauri wako kama mwanasheria kuhusiana na swala zima la hii haki ya kupata dhamana?
Mimi ushauri wangu ni kwamba kwa wananchi lazima waelewe, na nishukuru Channel 10 pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuweza kutoa hii elimu kwa wananchi wa kawaida, kwa ambao wanasikia watafanyia kazi, kwa sababu muda wote mtu yote anaweza kuwa mtuhumiwa, sio mimi, sio wewe, mtu yoyote yule, na sio unaanza tena kuuliza, kupiga piga simu, ilikuwaje, napataje dhamana? Ndo tunatoa elimu kwamba kituo cha polisi mtu wa kawaida anaweza akapata dhamana, lakini pia mahakamani. Kwa hiyo ni kiasi cha kuhakikisha kwamba masharti yanatimizwa, na tutoe rai tu kwa vyombo vya ambavyo vina mamlaka kutoa haki, mahakama, jeshi la polisi, kuweza kuweka dhamana ambazo zinakuwa wazi, kwa sababu lengo la dhamana ni kwamba huyu mtu akihitajika aweze kupatikana. Kwa mfano labda David Ramadhani umekamatwa kituo cha polisi, unaweza ukajidhamini kwa sababu anajua bana David Ramadhani yuko Channel 10, anakaa sehemu fulani.
Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kujidhamini mwenyewe.
Watu ambao wanajulikana, ambao wanaweza wakapatikana maeneo fulani, wanaweza wakajidhamini. Sio lazima wadhamini.
Na kisheria inakubalika kabisa na taratibu zake zinakuwaje?
Inawezekana kabisa, inakubalika.
Sasa mtu anasema mimi naamua kujidhamini mwenyewe, anatakiwa awe na vitu gani ili aweze?
Zinakuwa sawa. Kwa mfano mimi ni mwanasheria. Kwa mfano labda mimi ni wakili wa kujitegemea, nimekamatwa. Kwa sababu na mimi naweza nikatenda makosa, nimekamatwa.
Ndio. Naam, kweli.
Naweza nikaweka kitambulisho changu tu pale cha wanasheria, kinatosha. Yaani unanipata kirahisi.
Kwamba mimi najidhamini mwenyewe, shika je.
Najidhamini kwa sababu hii na hii na hii. Basi uwezekano wa kumpata huyu mtu. Kwa hiyo lazima polisi wajihakikishe kama huyu mtu kwa jinsi alivyo kumpata inawezekana. Inawezekana ni mbunge, inawezekana ni waziri, inawezekana ni kiongozi mkubwa wa chama cha kisiasa. Sio kwamba kila mtu anaweza akajidhamini. Wale watu ambao hata akijidhamini hauwezi kukimbia, yani huwezi kukimbia ukaacha jimbo. Huwezi kukimbia ukaacha kazi ya maana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo huwa anaangalia. Ndio maana tunasema kwamba lazima vyombo vyenye maamuzi vilegeze hii haki ya kupata dhamana, ili serikali sio inaingia hasara kulisha wafungwa ambao wanadhaminika, lakini pia vituo vya polisi kujaa watu ambao bila sababu ya msingi. Watu ambao wana dhamana wapewe, sio kwamba unazungusha mpaka unaanza kusema hivi hapa anataka hela nini. Yaani dhamana iwekwe wazi, usimbane sana mtu kiasi kwamba akaanza kudoubt kuhusiana na kazi yako.
Watoto wanaokamatwa tunaona pia watoto wanaingia katika mgogoro wa sheria na wenyewe. Katika swala zima la dhamana likoje nao? Na wanaongokea huku huku sheria kama hivi hivi au wao wako tofauti kidogo?
Hata kama ni watoto bado dhamana wanatakiwa wazipate, ziwe wazi kwa ajili yao. Wazazi wana wajibu wa kuwadhamini watoto wao pale ambapo wanakuwa na makosa mbalimbali, kwa sababu hata watoto wengine chini ya umri wa miaka 18 wanaweza kufanya mauaji, wanaweza kufanya makosa ambayo hayana dhamana, wanaweza kufanya makosa ambayo yana dhamana.
Naam, sasa wakifanya makosa ambayo mauaji, mtoto chini ya miaka 18 na mzazi wake anaweza kama bwana mimi unaweza nikamdhamini, sheria inaruhusu iko wapi?
Mtoto wa miaka 16 kama kosa hilo linadhaminika, anadhaminika, mzazi anamdhamini kama kosa lina dhamana. Lakini kama kosa lina huwezi ukamdhamini.
Ala, nazungumzia kosa ambalo halina, kwa mfano mauaji hiyo.
Kwa hiyo kosa ambalo halina dhamana huwezi ukapata, hata kama ni mtoto.
Kwa hata kama mtoto okay.
Utaenda kwenye jela ya watoto, utakaa huko ndani.
Jela za watoto.
Kwa hiyo kuna
Kwa wale wenye magonjwa sugu je, katika haki ya kupata dhamana ina
pia kwenye kupata dhamana mahakama inaangalia sasa, mahakama au chombo chochote kinaangalia uwezekano huyu mtu, je, atakapohitajika ataja, atakuja kwa wakati bila kujali ana magonjwa gani au anakosa, as long as kosa lake lina dhamana, mahakama itajikita kwenye hilo hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kuangalia zaidi na kuweza kufanya kwamba vyombo vyenye maamuzi sasa viweke uwanja mpana zaidi wa kuweza kupata dhamana au masharti kulegeza kidogo, kwa sababu kuna masharti mengine unakuta unaambia bana uweke wafanyakazi wawili wa serikalini, mtu mwingine ndo wa kwanza amekuja da, hana ndugu yoyote ambaye yuko wizara yoyote, yuko jeshi la polisi, yuko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
na haya maamuzi masharti ya dhamana yanaongozwa kisheria au ni matakwa ya hakimu au jaji husika?
Ubaya ni kwamba ameachiwa mtu ambaye anafanya hayo maamuzi. Kuna masharti mengine ambayo yameelekezwa na sheria, lakini kuna mengine ambayo kwa mfano kosa linadhaminika yuko kituo cha polisi, ni yule mkuu wa kituo ambaye ana mamlaka kuamua. Kwa hiyo ndio basi inabidi kuwa na mwongozo, aidha jaji mkuu au mwanasheria mkuu wa serikali au Kutoa mwongozo mzuri wa masharti ya dhamana, kwa sababu imekuwa ni kero sasa. Mtu anaenda ajue hata masharti yatakuwaje. Kwa at least mtu aweze kujua kama masharti yatakuwa ni haya, kwa sababu mtu mwingine anapokea kitambulisho, mwingine apokee kitambulisho, mwingine anapokea barua ya serikali za mitaa, mwingine hataki, anataka kwa hakuna
Kwa hiyo ni utashi wa kiongozi husika wa kituo kile au wa hakimu ndo atakayeamua.
wa mtoa maamuzi. Kwa hiyo unakuta dhamana, masharti ya dhamana yako kwenye utashi wa mtoa maamuzi.
Wanasheria, hili mnalitazama vipi? Jitihada gani ambazo mmezifanya kuhakikisha basi angalau kuwa na mwongozo au sheria zinazomuongoza huyu mtu?
Bado tunapiga kelele sana. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wameshafanya kazi kubwa sana kujaribu kuelimisha mpaka hapa hapo tunapofikia. Unaona mpaka DPP anapunguzwa mamlaka, hivi inafanyika. Ni jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na wanasheria wa kujitegemea, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na asasi nyingine za kiraia, kuhakikisha kwamba hii dhamana inakuwa wazi, isiwe ngumu, kwa sababu dhamana inapokuwa ngumu ndio inachochea rushwa. Hamna mtu ambaye anapenda mtu wake akae ndani tu kwa sababu ya matakwa ya mtu binafsi. Sasa kama mtu anataka hela unakuta ni rushwa sawa, lakini mtu bado unapokuwa unaona sasa huyu anataka nini. Kwa hiyo ni vizuri kwa kuwa kuna mwongozo mzuri kabisa wa dhamana kwamba mtu akifikishwa dhamana yake inakuwa hivi na hivi, iwe wazi. Inawezekana mtu mwingine akatoa hela ili masharti yawe nafuu kwa sababu hajui masharti yakoje. Kwa hiyo unakuta imekuwa ni vyanzo pia vya rushwa.
Masharti ya kwanza. Asante sana. Basi hilo ni jambo la msingi sana mwananchi. Kwanza kuitumia masharti ya dhamana ngazi ya vituo vya polisi. Kwa hiyo mtu na jamaa yako, ndugu yako, basi hakikisha kama kwa yale makosa ambayo yanaruhusiwa au yanapewa dhamana, basi fuatilia dhamana hiyo ngazi ya polisi kabla ya kwenda kufika huko mbele ya safari. Na iwapo kama kosa unajua kabisa hili lina dhamana ngazi ya polisi, lakini hapewi dhamana au hapati dhamana, nini anatakiwa kufanya?
Hatua ya kwanza ni kwamba kabisa kwa mwananchi wa kawaida, kwa mtu ambaye amekamata kituo cha polisi na yuko chini ya jeshi la polisi, anatakiwa apate dhamana kwa mkuu wa kituo, na kama unaona dhamana yako inapigishwa chenga, mara nyingi sana jeshi la polisi limejitahidi. Kuna namba za simu ziko wazi sana za katika kila ngazi. Unaweza ukapiga ngazi ya juu, watapiga, wataangalia, jamani, kwa nini huyu mnamnyima hivi na hivi. Lakini pia unaweza ukademand mtu wako apelekwe mahakamani. Kama anakaa polisi hawatoi dhamana, njia iliyopo ni kwenda kuwaomba polisi wampeleke mahakamani, na kama wampeleki mahakamani, sheria zipo wazi kabisa. Kuna sheria mwenendo ya makosa jinai sura namba 20 kifungu namba 390 na 391 kinatoa mamlaka kwa mahakama kuu kwa mtu yote ambaye ameshikiliwa katika kituo chochote cha polisi, kama endapo ameshikiliwa kinyume cha sheria au anaonewa. Mtu anaweza kafungua shauri mahakama kuu, mahakama kuu ikatoa wito wa huyo mtu aletwe mahakamani, waangalie kama anakaa kihalali. Aidha yupo
Kwa hiyo unaweza ukaruka hata kama kesi haijapelekwa mahakamani popote, ukaruka moja kwa moja kwenda mahakama kuu. Huwezi kwanza labda mahakama ya mwanzo nini ngazi ya
kuna mamlaka ya kisheria ambayo mahakama kuu imepewa kama msimamizi, kwa sababu sio kwamba mtu atakuwa tu mahabusu. Kuna watu wanafungiwa maeneo ambayo sio mahabusu. Unaweza kukuta labda ni security tu, au unaweza kukuta ni jeshi la kujenga taifa wamekukamata wamekufungia kwenye nani yao. Inaweza sio lazima polisi, inaweza kuwa mtu binafsi, inaweza kawa ni watu labda ni security tu wa kawaida wamekukamata na wana kituo kao wamekufungia mle ndani.
kampuni za ulinzi hizi.
Kwa hiyo mahakama kuu ina uwezo chini ya kifungu na 390 na 391 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ina uwezo wa kumuita mtu yoyote ambaye yuko kwenye custody yoyote, either kwenye chini ya ulinzi, either kwenye jeshi la polisi, chombo cha binafsi au cha serikali, kusema huyo mtu aletwe waangalie kama anakaa kihalali. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye kituo cha polisi na hapelekwi mahakamani, hapewi dhamana, kuna njia tatu: aidha kuomba apelekwe mahakamani au kuomba dhamana pale pale, au kama vyote havishindikani kufungua kesi mahakama kuu na kutoa kwamba kuomba kwamba huyo mtu aletwe. Na mara nyingi sana mtu akifungua shauri kama hilo mahakama kuu, polisi utaona kesho tu washampeleka mahakamani au washamwachia.
Asante sana, shukrani sana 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 bwana wakili kwa darasa uliotupatia kuhusiana na haki ya kupata dhamana.
Asante sana.
Nawe mwananchi, natumai umeweza kunufaika na elimu hii kwamba dhamana ni haki yako kwa yale makosa ambayo yana dhamana, na dhamana unaweza kuipata kuanzia ngazi ya kituo cha polisi na hata ngazi ya mahakama. Basi hadi kufikia hapa kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada. Mimi naitwa David Ramadhani, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asanteni na kwaherini.